Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tumekutana kwa msaada wa kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli hapa kwa Juma Lokole baada ya kuwa Juma ameamua kumnanga kwelikweli na kumcheka shemeji wa watu, maanake mpenzi wa Hamisa Mobetto, baada ya kuwa ameenda pale Muhimbili na kutoa msaada wa kiasi cha milioni 1, pesa za halali za Tanzania 1 million. Ni pesa nyingi by the way, lakini Juma Lokole anakuambia kwamba kwa jinsi ambavyo alikuwa anapambwa, mara ana migahawa China, mara ana pesa, ni mwekezaji mkubwa. Kwa hiyo tuitegemea akatoe mamilioni, labda milioni 50, milioni 10, milioni 20, lakini milioni 1 ni pesa ambayo ni ndogo sana. Lakini pia watu wengine wakasema kwamba anayesababisha mwanaume atukanwe aonekane ni wahovyo ni Mange Kimambi. Mange Kimambi anakuwa anahisi huyu mwanaume ana pesa, hasa anakuwa anamjaza maneno mengi akimsifia, mara Hamisa akapata mwanaume wa maana, mwanaume ambaye kiukweli ukicheka tu kidogo unapewa pesa, na watu wengi wanaamini hata ile range ya Hamisa Mobetto ambayo hivi karibuni aliweza kununua, wanaamini amenunuliwa na huyu mwanaume, lakini kumbe ukweli ni kwamba Hamisa sometime huwa anajipambania mwenyewe kujinunulia vitu ili aweze kujipandisha thamani. Lakini pia watu wengine wanasema kwamba mwanaume atakuwa ni tapeli, kama amekuja kutoa milioni 1, amepanda ndege kutoka China anakuja Tanzania kutoa milioni 1, basi huyu jamaa kuna kitu ambacho anakitafuta, analazimisha umaarufu kwa lazima ili aweze kujulikana huku East Africa, na kudate na Hamisa lazima atajulikana. Kwa hiyo naye pia anaamua kutembea na upepo. Jamaa linapiga tu chuma, linapiga mazoezi, linaonekana smart, alafu linavaa vizuri, wanaona jamaa ana pesa. Kwa hiyo wanahisi hana chochote kina Juma Lokole. Juma Lokole kuja kuposti ujumbe na kusema kwamba shemeji anavyopambwa na mipesa kaenda kutoa 1 million, au hawa Bongo 5 wamekosea caption. Shemeji na suti yake imembana na joto la daa lote hili kweli, watoe milioni 1 na waandishi wote walioitwa ka? Hapana, sio kweli. Dada na shemeji wana pesa bwana, ila mnajua wabongo ni wanafiki sana. Sasa sadaka si ni kiasi chochote, kwani lazima atoe mabilioni? Shida ni kwamba shemeji kapambwa sana, lazima wambea macho na masikio yetu yawe kwake, tukazani anatoa mamilioni. Anyway, hongera sana Hamisa, achana na wabongo, iko wanachokiona ni kidogo, wao mbona hawajatoa? Wambea mkumbusheni shemeji ana migahawa, mkumbuke shemeji ana migahawa Paris na China. Na lala jamani, usiku mwema. Baada ya kusema hivyo, huyo akasema kwamba anemponza ni Mange jamani, kapata bwana wa maana na wakuwa naye hata kama ana kidogo ila anamheshimisha. Bati aliyemponza ni Mange Kimambi kumsifia huyu bwana ana mapesa, na akikoa tu kidogo Hamisa anapata pesa. Sasa mwisho wa siku watu wanakuwa wanatoa macho na masikio kwa huyu mwanaume kwamba ana pesa kweli. Wasema kiukweli Diamond hakuna kumfikia wanaume ambao wanadeti na maex wa Diamond. Hakuna mwanaume ambaye anamfikia Diamond kwa pesa. Huyu kijana sasa hivi ana pesa nyingi sana. Kwa Diamond ataendelea kuheshimika tu kwenye upande wa pesa, na yupo na pesa kweli kweli. Ukute hata huyo katoa Hamisa mwenyewe, kaambiwa baby bado sijafanya sija change my dollars, I will refund it to you later. Chezea wapopo wewe. Yaani hiyo pesa katoa Hamisa, lakini Hamisa imebidi danganywe kwamba sijabadilisha dola, kwa hiyo nikichange nitakuja nikurudishie. Basi kwamba hiki ndicho nilikuwa nasubiri sasa kutoka kwa Juma Lokole. Bora Wema na Whozu wako bize kugawa maboksi ya pedi, lakini hawa watu sasa tumewaaminishwa wana pesa, kumbe maskini wa Mungu hana kitu chochote. Juma, mbona husemi Hamisa kaita waandishi wa airport kumpokea bwanake, alafu anajifanya yeye ni kama Kim Kardashian, kama akitoka tu nje ya nyumba paparazzi wanamfuata, bitch dying for fame. Basi kwamba 1 million ni nyingi, mimi sijawahi toa hata laki kweli jamani, na shukrani. Milioni 1 ni pesa nyingi sana kiukweli, kajitahidi mno. Basi kwamba sasa milioni 1 ndio ya kufunga safari hadi Muhimbili, si angeituma tu kwa mtu akaenda kuipeleka jamani, au akatuma kwa lipa namba pale Muhimbili, wakawa wamewasaidia. Mnafunga mpaka safari kwenda kutoa 1 million kweli? Mimi milioni 1 kwa watu wenye uhitaji ni nyingi mno jamani, tuacheni makasiriko. Basi kama hata wangetoa 100,000 ni za kwao, wametoa kwa upendo jamani, mwacheni maneno ya kijinga. Unaumia ukiwa pande zipi Juma Lokole?
Sadaka haipangiwi, katoa hapaswi kufanya show off au kwenye sadaka. Hata angetoa 100,000 bado ni nyingi sana kama ni sadaka, lakini tatizo lenu nyinyi wa Tanzania ameshakalili maisha ya kipumbafu na ya kinafiki tu siku zote. Unang'ata na kupuliza Juma Lokole wewe, fala kweli kweli. Wasema kama jamani, hiyo umesema wewe, kwa sisi maskini tunaona ni pesa nyingi sana. Wasema labda ya kujudge tukuulize wewe. Kabla kujudge tukuulize wewe, ushagaenda hata kutoa chochote kwenye watu wenye uhitaji? Hebu jamani, kuweni basi na subira, kuweni na subira na shukrani pia mwepo nazo. Sio unamcheka mtu kwa sababu eti katoa msaada wa kiasi kidogo. Jamani, ukute shemu anajua milioni 1 yetu iko na thamani kubwa kama milioni 1 za huko duniani. Pili, jambo linalohusu kiwango cha pesa, ikiwa kwa mwenzako utaiona ni ndogo, basi ujue mtoaji kaona ni pesa kubwa sana. Halafu Juma, mwacheni kumcheka kaka wa watu. Mimi pia nimeshangaa, hii haiwezekani. Yaani 1 million na waandishi wa habari wapo watakuwa hawakuhesabu vizuri. Tena Muhimbili 1 million kamera haikumulika vizuri kwa mara ya kwanza kuja ukweni, alafu anaenda hospitali ya taifa kutoa 1 million. Sasa ile amelipa waandishi wa habari jamani. Huyu dada inaonekana hiyo pesa akatoa yeye mwenyewe kwanza, ila tu anaamua kumkuza mwanaume wake aonekane ni mwanaume wa maana. Ndugu mteja nauza dawa ya kuondoa wivu, okay. Sasa kwamba hela huyo mpeni muda tu, mesau ya dollars na Wolper walikujaga na mbwembwe nyingi kweli kweli, alafu mwisho wa siku zikapotea. Sasa kwamba itakuwa wamekosea jamani kuhesabu hiyo pesa ni nyingi kweli kweli. Kwa sababu nimecheka sana baada ya kusikia hivyo jamani. Kikweli nimecheka mno. Unaenda Muhimbili kutoa milioni 1. Milioni 1 ya Paris unajua ni shingapi? Bongo kwenu huku milioni ya Paris Bongo ni zaidi ya bilioni 2.4. Tulia mjumba wewe, utauawa bure wakati huku watu wana pesa wanaenjoy. Juma Lokole, acheni makasiriko, acheni wivu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapata nazo kila wakati. See you once we see me again. Ciao.